Tunaangalia utata wa ushuru wa nyumba, tukikumbuka kwamba juma lililopita siku ya Ijumaa, majaji ya majopo la majaji watatu kutoka kwenye mahakama ya rufaa walishikilia ule uamuzi wa mahakama ya juu uliotolewa mwaka jana kuhusiana na kusimamisha kwa muda mchakato wa kukusanya mapato ama matozo ya nyumba za bei, mpango wa nyumba za bei nafuu. Vilevile uamuzi huu haukuchukuliwa vyema na baadhi ya wadau kutoka kwenye serikali, kukiwa na cheche za maneno pale na malumbano yakionekana kutolewa. Ni yapi ambayo haswa yalijiri kotini na vilevile uamuzi wa mahakama unamaanisha nini? Tutakuwa tunajadili hayo hapa ndani ya jarida hii leo nikiwa namhusisha Edwin Kegoli ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana na asante kwa kuja.
Asante, nashukuru kwa kufika.
Naam, mtazamaji, tutakuwa tunaanza moja kwa moja nafikiri kutaka tu kuelewa haswa uamuzi wa koti ama mahakama ulikuwa unamaanisha nini. Kumbuka huu ni uamuzi uliotolewa kuendelea kusimamisha kwa muda ukusanyaji wa matozo yale. Lakini je, muda huu unapokwisha, ni yapi ambayo yatakuwa yanajiri? Na vile vile pia tukiangalia mchakato wa kukusanya maoni ya wananchi ambao ulikuwa umeonekana kuwa na dosari utakapokuwa unarekebishwa, basi ni yapi ambayo pia yatakuwa yanafuatia kutokana na hilo? Edwin, uamuzi wa mahakama ulikuwa unamaanisha nini hususan? Kwa sababu nafikiri Wakenya wanahisi tu ni kwamba matozo hayatakatwa kwa sasa, lakini nafikiri wengi hawafahamu kwamba huenda ikarejelewa shughuli ile wakati wowote ule iwapo yale yaliyokuwa na dosari yatakuwa yanashughulikiwa.
Na Adi, asante sana kwa swali hilo. Na mahakama ya rufaa imeamua kwamba uamuzi ambao ulitolewa na mahakama ya juu haukuzingatia vigezo muhimu vya sheria na vipengee muhimu vya katiba, ikiwemo kipengee cha 10 na vile vile kipengee cha 201, kipengee cha 206 na vile vile kipengee cha 210. Wakati ambapo unazingatia vipengee hivi vyote vya katiba, vinazingatia maswala kadha wa kadha ikiwemo usawa wa kutozwa ushuru kwa Wakenya wote, ambacho ni kipengee kinakuja katika Article 210 of the Constitution. Ukiangalia katika Article 208, 206 inazungumzia mambo ya Consolidated Fund. Na katika masuala ya Consolidated Fund hakuna fedha ambazo zaweza kutolewa katika fund ile bila utaratibu wa kisheria ama an act of parliament. Na ukitazama katika kipengee cha 201 kinasema kwamba mzigo wa ushuru utagawanywa kwa Wakenya wote bila kusazwa. Na ukitazama jinsi Housing Fund imekuja, haizingatii kipengee cha usawa wa kutozwa ushuru, haidhihirishi kwamba kila Mkenya ataubeba msalaba wa kutozwa ushuru wa kodi hii ya nyumba. Na kama serikali ninajua kwamba ina mshauri mkuu ama the Attorney General. Swali ambalo tunaweza muuliza Attorney General ni kwamba alimtolea rais ushauri mwafaka wakati ambapo suala hili la housing levy lilitokea, likageuka kuwa housing fund, ikageuka kuwa like tax levy. Unajua, ukiona mutation ya hii mpango wote mzima wa kutoa ada kwa masuala ya kujenga nyumba, unaweza sema kwamba haukuwa umezingatiwa kikamilifu ama mchakato mzima wa kisheria haukuwa umepambanuliwa vizuri, kwa sababu haiwezi kuwa kwa sababu swala ibuka la kisheria limekuja inabadilika inakuwa housing fund, kwa sababu swala lingine limekuja inaanza kukua levy, swala lingine limekuja inaanza kuwa tax. Lazima kuwe na mchakato ambao utasema tunataka kutoza Wakenya ushuru kwa ajili ya kujenga nyumba, kwa sababu ukitazama katika takwimu za Kenya National Bureau of Statistics, vile vile World Bank inakubaliana na takwimu hizi kwamba Kenya ni taifa ambalo bado linakuwa kwa kasi zaidi katika mambo ya population. Na ukitazama katika miundo msingi ya kinyumba katika tuseme miji mikuu haswa mji wa Nairobi, inaashiria kwamba in the next 10 years kutakuwa na uhaba wa manyumba. Hivi kwamba Rais William Ruto katika mpango wake anasema kabla tufikie miaka hiyo 10, tunataka tuwe tumejenga housing units namba fulani. Na wakati ambapo ana ruwaza kama hii ambayo ni muhimu zaidi, yafaa rais apewe ushauri wa kisheria ku avoid misukosuko, the push and pull ya mahakama, kwa maana hii misukosuko ya kisheria na mahakama inahujumu ile taratibu na timelines ambazo rais anataka kuweza kuachieve hii. So kuavoid hizi vitu zote, Wakenya wanatozwa ushuru kumlipa Attorney General wa taifa la Kenya kuweza kumpatia rais ushauri nasaha wa kisheria, ni kwamba tujue ni housing fund ama housing levy ama ni tax ambayo itabebwa na kila mtu. Na mwisho katika swali hilo, Utataka kujiuliza wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta aling'atuka mamlakani, tayari alikuwa ashajenga a number of housing units katika taifa letu la Kenya. Swali ni kwamba fedha ambazo zilitumiwa kujenga vyumba vile zilitoka wapi? Na serikali ambayo ni tawala yaweza kuzingatia taratibu ambazo serikali iliyopita ilitumia katika kufanikisha mipango hiyo? Kwa maana ukitaka kuweka housing units unaweza kutumia njia kadha wa kadha, na ukitazama kwa mfano taifa la Ubelgiji ama Belgium, taifa la Uholanzi, hayo mataifa yote yamekuwa na mipango sawia ya housing fund, lakini wao sasa walichukua mchakato wa public private partnership. So tunasema kwa maana Hadia ako na uwezo fulani, tunamwambia tunataka ukuje uwekeze katika mpango huu na wewe the government itakupatia lease ya hizi nyumba kwa muda fulani ili urejeshe fedha zako na kutengeneza a little bit of profit, alafu unazisarenda kwa serikali na serikali sasa itazipatia kwa wale ambao wataweza kuzipata. Na ikiwa serikali inaweza kutumia mpango wa public private partnership, itaweza kufua dafu, kwa maana kuna Wakenya ambao kifedha wanajiweza na wako tayari kutoa fedha zao katika kufanikisha ama kunawirisha mpango kama huu. Sababu ukienda katika maeneo ya mashinani utapata kwamba itakuwa vigumu kwenda kumtoa yule mama katika kijiji chake, katika nyumba yake ambaye halipi kodi, halipi mambo ya garbage, halipi mambo ya maji, umlete katika mji umwambie sasa tumekujengea hii nyumba ukae hapa, lakini utakuwa unalipia 16,000 20,000 kila mwezi. Unajua unamwekea shida ingine mzito ambayo hataweza. Na migration ya population si kwa rural areas, bali ni katika urban areas. So concentration ya kwanza ambayo serikali yafaa iweze kutilia maanani ni kuwezesha mpango wa housing fund katika urban centers, tuseme kama Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret, Nakuru, miji ambayo ina attract migration from rural Kenya, ili katika masuala ya kupata ajira ama kupata maisha mbadala katika mji.
Naam, asante. Kuna vile vile tumeona baada ya kutolewa kwa uamuzi huu kauli kutoka kwa upande wa viongozi wa serikali, wabunge na vile vile akiwepo rais pia akisema kwamba licha ya uamuzi huu watakuwa wanaendelea kufanikisha mpango wenyewe wa nyumba za bei nafuu. Lakini wengi labda wanajiuliza iwapo kutakuwa kuna kauli kama hizi kutoka kwa viongozi zinazoashiria kwamba wapo tayari kwenda kinyume na uamuzi wa mahakama, inaleta taswira gani kutoka kwa viongozi hadi kwa wananchi wa kawaida?
Asante Hadia kwa swali hilo muhimu. Rais ambaye amechaguliwa kikatiba na kidemokrasia na kupitia njia ya kisheria hawezi kufika mahali kwa sababu tuseme mpango wake unasimamishwa na mahakama kwa ajili ya suala moja ama nyingine, aanze kuwa ndiyo chemichemi ya utovu wa kikatiba. Kwa maana rais akionyesha kwamba tunaweza kuwa watovu wa kikatiba, basi atakuwa analeta hali ya mtafaruku, crisis katika taifa letu. Kwa maana sisi sote tunamtazama rais kuwa kielelezo chema na kutuonyesha njia njema ambayo tutaheshimu uamuzi wa mahakama, ambayo tutaheshimu vipengee ama mwashiria wa katiba. Lakini rais akiwa kipaumbele katika masuala ya kukaidi amri za koti, kukaidi sheria ambayo inatusaidia kuleta law and order, itakuwa ni suala ambalo Rais William Ruto anapeleka nje katika nchi katika njia telezi. Unajua, kwa sababu sasa kile sisi wote wananchi tukisema sasa hatutatawalwa kikatiba ama kisheria, unaweza kuchukua taswira ya jinsi Kenya inaweza kuwa. Na wakati ambapo Rais William Ruto anaiweka Kenya katika ramani ya dunia, anaonyesha Kenya kuwa taifa ambalo linazingatia demokrasia, linazingatia uhuru wa kujieleza, uhuru wa mahakama, uhuru wa bunge, uhuru wa executive. Lakini kwa njia nyingine akianza kuonyesha kwamba ukinizuia hapa nitakaidi amri ya mahakama, nitakaidi katiba yetu ya Kenya na nitafanya mambo jinsi nitakavyokuwa nataka bila kuzingatia sheria, atakuwa anaiweka Kenya katika njia mbaya sana kushinda pahali ambapo tulipokuwa katika tawala ile ya kitambo ya aliyekuwa rais, dictatorial leadership.
Kiimla.
So hilo ni suala ambalo rais hatukubaliani nalo, na sisi tunataka rais aweze kunawiri na Na kufanikiwa katika riwaza na miradi yote ambayo yako nayo. Lakini jambo ambalo hatutarajii rais kutufanyia ni kutuelekeza katika njia ambayo itakuwa ya utovu wa kikatiba, utovu wa kisheria, na kwa sababu maswala haya yataleta mambo mengine, yataongeza mambo ya crime rate, yataongeza mambo ya wananchi kujichukulia sheria mikononi mwao, na hii italeta chaos ambayo Rais William Ruto mwenyewe hatakuwa anataka, kwa sababu sasa ukileta hali kama hiyo, hata we mwenyewe utawala wako utakuwa in doubt, kwa sababu watu pia wanaweza kukugeuka we mwenyewe. Ni vizuri rais au apeleke nchi katika njia ambayo ni ya kisheria, kikatiba, na jinsi tulivyo Wakenya wote walivyokubaliana na uamuzi wa mahakama ya juu zaidi, mahakama yetu, kwamba Rais William Ruto ndiye aliyekuwa rais wakati Raila alipinga uchaguzi huo kotini. Rais William Ruto vile vile ajue mahakama wakati ambapo ilikubaliana na uchaguzi wake haikuwa kila wakati itakuwa inafanya jinsi atakavyokuwa anataka. Kuna wakati ambapo atakosa ama atafanya jambo ambalo ni kinyume na sheria, na Mkenya yeyote yule, kwa sababu tumepewa uwezo kikatiba kwenda kotini na kusema kwamba swala hili halijazingatia vigezo muhimu vya kikatiba. Na wakati ambapo koti itazama vigezo hivyo na kuviweka katika ratili ione kwamba vina msingi, mahakama ina uamuzi ama ina authority ya kikatiba kuweza kusimamisha mpango wote na kusema kwamba hujazingatia either public participation ama haujazingatia kipengee hiki ambacho lazima kizingatiwe.
Naam, kumbuka hivi punde, nafikiri juma lililopita, mwanzoni mwa juma hilo, tuliona kulikuwa na mkutano baina ya rais na vile vile baadhi ya viongozi ama vinara kutoka kwenye wanaosimamia mikono mingine ya serikali ikiwemo spika wa bunge na pia tukiona mahakama pale ikiwa inahusishwa, idara ya mahakama ikiwa inahusika katika mkutano huo, mkutano ambao uliibua hisia. Na baada ya mkutano ule, nafikiri tangazo lililotoka afisi ya rais ni kwamba idara ya mahakama itapokea fedha zaidi na rasilimali za kuweza kufanya kazi. Tumeona kauli kutoka kwa baadhi ya viongozi wa serikali baada ya uamuzi huu wa siku ya Ijumaa wakitishia labda kupunguza bajeti ya idara ya mahakama na masuala kama hayo. Hivi vinakinzana kwa kiwango gani? Vinatoa mtazamo gani? Ikiwa kulikuwa na kuonekana kwa kutoa rasilimali baada ya mkutano, na nafikiri baada ya maamuzi haya ni kama kunaonekana kumebadilika kauli hizi. Wakenya wapate mtazamo gani kutokana na mkutano wenyewe uliokuwepo na pia kutokana na kauli zinazotoka kwa viongozi sasa hivi?
Asante. Ukitazama kauli ambazo zinatoka baada ya mkutano, inaashiria kwamba hakukuwa na jambo thabiti ambalo liliweza kukubaliana katika mkutano ule. Na ukilipambanua katika njia hii, utaona kwamba huenda mkutano huo ulikuwa wa public management ama public relations, kuonyesha kwamba bado hata tukirushiana cheche za maneno hapa nje twaweza kupatana na tukazungumza. Ijulikane kwamba mahakama ni arm of government ambayo iko huru, executive iko huru, National Assembly ama parliament iko huru. Lakini sasa executive iko na a little bit of added power, kwa sababu sasa hao ndio wanafanya mgao, unajua, wa kuwezesha the other arms of government kuweza kutekeleza majukumu yao. Parliament ndio wanaojadili mgao huu na kuweza kukubaliana nao, kutupilia mbali ama kufanya marekebisho ama recommendations ambazo zinaweza sema kwamba hapa punguza, hapa ongeza. The judiciary iko pale katika maswala ya kupambanua sheria ama kuinterpret the law. Na wakati ambapo judiciary ina interpret the law, haina uwezo wa kusema kwamba tunatoa amri kwamba mtupatie fedha zinazolingana hivi, lakini judiciary yaweza kutoa bajeti yake ikasema katika mwaka huu wa fedha wa 2024-2025 tunataka tujenge mahakama kuu tatu katika kaunti fulani na fulani na fulani. Executive itaangalia bajeti ya judiciary ikaweza kukubaliana nayo, ikaweza kutupilia mbali, ikasema maybe hakuna fedha ama ziko. Wakati itaenda bungeni, wabunge watakubaliana na executive ama waukatalie mpango huo wote mbali. So ukiona wanatishia judiciary kwamba tutakata bajeti yenu, hii ni kinaya, kwa sababu sisi wa Kenya tumechagua parliament, tumechagua executive. Wakenya hatujachagua judiciary. Judiciary inachaguliwa na commission ambayo inateuliwa na rais.
Ambaye tumempatia mamlaka moja kwa moja. Judiciary mamlaka yake tunaopatia katika katiba yetu kupitia other arms of government ambazo zinawavet na kuzingatia kwamba hawa wamehitimu. So hizi vitisho ni kuweza tu kujaribu ku intimidate the judiciary, lakini serikali ambayo inatawala ijue wasikuwe wanatekeleza mambo yao kwa tuseme kwa kiburi ama kwa kusukuma zaidi kupita pale ambapo sheria inasema, kwa sababu haiwezi kufaa tu wakati ambapo uamuzi unatoka unakunufaisha, lakini pale ambapo uamuzi unakupiga breki kidogo unahisi umekasirika.
Nakunufaisha.
Unajua katika demokrasia hauwezi furahisha kila mtu. Wakati ambapo utamfurahisha huyu utamkosea yule, lakini hiyo yote ni demokrasia. So serikali lazima iwe kielelezo chema na iwe na capacity ya kuweza ku accommodate pressure. Wakati ambapo wanapatana na pressure, wajiite mkutano, hata wasiite judiciary, wasiite parliament, executive, rais. So mahakama imesimamisha mpango huu wa nyumba. Kwa nini? Mkuu wa sheria aseme National Assembly haijatoa sheria mahususi ambayo itawezesha mpango huu wa housing kuweza kukamilika. Wakati ambapo mwanasheria mkuu atamwambia rais, rais atamuita kinara ama kiongozi wa wengi bungeni, amuulize mbona hakuna sheria ambayo inawezesha mpango wangu huu wa housing, na aseme ndio rais, hakuna sheria mahususi ambayo itawezesha mpango huu wa housing kufanyika. Nini utafanya? Yeye arudi bungeni aongee na kiranja wa bunge aweze kuwhip watu wa bunge waweze kupitisha sheria mahususi ambayo itawezesha mpango huu wa housing unit kuweza kukamilika. Bila hiyo serikali itaonekana kuwa inazingatia masuala ya siasa bila kuzingatia uzito ama the tenets ama the substance ambayo wanafanya, kwa sababu hauwezi jenga nyumba hii Kenya kwa mpango wa serikali bila sheria mahususi. Lazima sheria ipitishwe bunge, rais aende atie sahihi hiyo sheria, hata kabla ipite iweze kuenda kwa public participation, kwa sababu ukitazama article 201 ya katiba, haswa kipengee cha B1, inakuambia kwamba lazima kila Mkenya aweze kushiriki katika maswala yote yanayohusiana na fedha. Na wakati ambapo tunafikia mahala kama hapa, na vile vile maswala ya equal share of taxation, lazima Wakenya wote waweze kuhusishwa, kwa sababu ukitarget Wakenya ambao wako na payslip unawaumiza kwa njia fulani. Unajua, unaenda kuharibu mambo ya purchasing power, unaenda kuharibu mambo ya supply of money in the economy, na hii inamaanisha watu ambao wako na payslip watakuwa wana make personal austerity measures. Watasema kama nilikuwa na spend 20,000 on shopping na vitu zingine kwa kila mwezi, sasa nitakuwa na spend 10,000 or 9,000. Hii inamaanisha kwamba supply kwa economy itarudi chini, demand itarudi chini, na wakati ambapo supply na demand inarudi chini, hiyo haisaidii kukuza uchumi. So wakati ambapo tunapambana kuweza kujenga nyumba, lazima kuwe na taratibu ambazo zitaainisha ku make sure kwamba wakati ambapo tunaleta huu mpango usikue at the expense of hii maswala ingine. Lazima iweze kuzingatiwa pamoja. Rais aite wataalamu wa uchumi, the Attorney General wa taifa letu la Kenya, na wote waweke hizi idea pamoja na waseme ni misingi ipi ya kisheria ambayo itawezesha mpango huu.
Naam, asante Edwin. Nafikiri hizo ni hoja nzito. Tutakuwa tunaendelea na mjadala huu mtazamaji, kuweza kujua zaidi kuhusiana na hususan maamuzi yaliyotolewa na mahakama siku ya Ijumaa ya kuendeleza ule uamuzi uliotolewa na mahakama ya juu kuendelea.